Hi guys, mambo. Leo tunaenda kusuka rasta na kama ambavyo unaona ndani nimesuka hivyo vibutu. Kwa hiyo nywele yangu ya kawaida nimesuka vibutu vidogo vidogo vya njia tatu. Kwa hiyo unaweza ukakata vibutu kulingana na size wewe unayotaka. Na rasta ambayo tunaenda kuitumia leo inaitwa Honey Twist Long. Ni honey twist ile ambayo nilisuka mara ya kwanza, lakini kwa sasa Darling wamekuletea honey twist ambazo ni ndefu. Zile za mara ya kwanza zilikuwa fupi kidogo, kwa hiyo hizi ni ndefu zake, na kama ambavyo unaziona ni ndefu kiukweli, zina urefu ambao unaridhisha na una uwezo wa kubana mitindo mbalimbali, na huko chini pia unaweza kuona wimbi limetulia. Na mbali na hapo, rasta imeboreshwa, imekuwa laini zaidi. Yani ni laini, ni laini, ni laini, haina hata vinyoleo vinavyosimama, na pia haijakaza sana hata pale kwenye kitundu cha kuingizia sindano kama ambavyo unaona ni yani panaonekana kabisa, yani pamelegea, kwa una uwezo wa kupitisha sindano yako ya crochet vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumesuka vibutu vya ndani, kwa unashika hicho kibutu unaingiza sindano kwa chini ya butu lako, na vibutu vya ambavyo unasuka kwenye nywele zako asilia usivikaze. Kwa hiyo unafunga sindano kisha unavuta hicho kitundu cha rasta, na baada ya hapo unashika mkiani unafunga, unaingiza huo mkia kwenye kitundu cha rasta, kisha unaivuta mpaka umeikaza kabisa, ambapo inakuwa sasa imekaza. Kwa unavovuta, unavoifunga hiyo rasta, unakuwa umeikaza na hiyo butu yako ya chini. Baada ya hapo unaingiza sindano katikati ya msuko wa rasta yako. Kwa unapima tu urefu wa butu lako la nywele yako asilia, kisha unaingiza sindano katikati ya msuko wa rasta mpaka chini kabisa kwenye ncha, ili uweze kuvuta butu lako la nywele yako asilia na kulificha ndani ya msuko wa rasta. Kwa hiyo ndicho ambacho nakifanya. Nafanya hatua kama nilivyofanya kwenye ile video ambayo imepita ya honey twist ambayo ilipita, lakini nafanya kwa makini zaidi ili uweze kuelewa zaidi. Na hii honey twist ya sasa hivi guys, wameboresha sana, wameifanya kulingana na matakwa yenu wateja, matakwa yenu, yani mahitaji yenu, kulingana na mapendekezo ya wateja wengi. Mlisema isikaze sana, wameilegeza na imelainika zaidi, so ni mshinde nyinyi tu. Hii rasta kwa kweli ni nzuri, ni nzuri na ina mng'ao mzuri sana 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 sana. Huna hata haja ya kupulizia chochote, yani inang'aa vizuri. Ukiangalia tu ni rasta ambayo yani ina mng'ao ambao unapendeza kiukweli ya, na pia ni laini na pia haijakaza sana, lakini pia ina msuko wa kipekee, yani msuko wake wa rasta yani uko kipekee, umekaa vizuri kama ambavyo unauona. Yani ukiweka kichwani kila mtu lazima atakuuliza hiyo rasta umesuka rasta gani. Kwa hiyo usikose kujipatia na wewe rasta kama hizi ili uweze kupendeza. So naendelea na hatua kama hivyo kama ambavyo unaona. Na kwa wale ambao wengi mmekuwa mkiniuliza unafumuaje hii rasta ukishasuka kwa kutumia hivi vibutu, nitaweka video ya namna ya kufumua. Kwa usijali wewe suka, mimi naweka video ya namna ya kufumua hii rasta. Nitakapofumua hizi za kwangu, nitaweka video ya namna gani unapaswa ufumue hizi nywele. Kwa hiyo nitakuonyesha. Kwa hiyo usijali wapenzi, na poleni pia. Yeah. So unaendelea hivyo, na ukiona kama umevuta ile butu lako la ndani na bado likawa limebaki tena kidogo, kisehemu kidogo, unaingiza tena sindano katikati ya ufito wa rasta zako, unavuta, kisha unaivuta tena ile rasta ili kuirekebisha, kwa maana unapoingiza sindano inakuwa kama imejikunja. So nafanya na hii ya mbele, naingiza hapo sindano kama ambavyo unaona, kisha napachika kile kitundu. Yani saizi kitundu kinaonekana kabisa, yani haijakazwa. So unafunga hivyo, kisha unaivuta hiyo rasta kwa ndani na imelainika. Hii rasta imekuwa laini kiasi kwamba hata ukiingiza, yani inavyopita kwenye nywele yako asilia haiumizi ngozi. Kwa hiyo yani wamefanya vizuri sana kiukweli, wanawajali wateja. Darling, big up. Yeah. So unaivuta namna hiyo. Baada ya kuivuta hapo unakaza, kisha unashika huo nywele wa butu lako mkono mwingine, mkono mwingine unashika sindano yako unaingiza katikati ya ufito wa rasta yako na unaipeleka mpaka chini kabisa kwenye ncha. Kisha unavuta sasa butu lako lile asilia kulificha ndani ya msuko wa butu lako la rasta, la huo msuko wa rasta isionekane guys, kama ambavyo unaona. Kisha unaivuta ile rasta kuifanya ikae sawa sasa ili isijikunje. Kama ambavyo unaona inaonekana kabisa kama nimesuka rasta kutoka chini, mabutu kutoka chini bila maumivu yoyote ya, na unaweza ukaona urefu nilionao kwenye hii rasta, yani ina urefu ambao ni mzuri, unaweza ukaziachia na ukapendeza, kwa sababu ukiziachia pia zinapendeza. Wimbi lake ni zuri kuliko maelezo kama ambavyo unaona, yani utajidai kiukweli ukisuka nywele, na wana rangi nyingi. Mimi nimetumia namba 1 ya 33 ambayo ina rangi nyeusi na pia ina rangi ya brown fulani hivi huko chini kwenye wimbi. Na kama ambavyo unaona hii rasta guys sio nzito kwanza, kwa hiyo hata ukijaza, wale wanaopenda nywele nyingi, ukijaza vizuri na siri ya nywele ijae vizuri, ikijaa vizuri inapendeza zaidi guys. So usiogope hii rasta wala sio, na utalala vizuri tu hata wakati wa kulala, na utabana mitindo mbalimbali mbali ukifanya hii style ya kuanzia na vibutu. Ina maana utabana mtindo wote ambao wewe unautaka. Yeah. Asante kwa kuangalia, bye.